Vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unaona kabisa ni mtu amevipiga vita, ni mtu alikuwa anapitia, pamoja na kuandika nyaraka zote zile, lakini alikuwa anapitia. Ndio maana anasema nimevipiga vita vya imani mimi, pamoja na utume wangu nimevipiga vita vya imani, mwendo nimeumaliza mimi. Mungu aliuacha mwiba umuonyeshe njia, ajue wokovu sio rahisi, sio rere mama, sio mserereko. Mungu akikuchagua amekuchagua, anawajua walio wake. Usije ukaona unapitia magumu ukahisi Mungu amekuacha. Mungu anataka kufikishe. Kama hataki ufike, atakuacha uende bwerere. Utaenda tu, utafika sehemu utarudi nyuma. Kwani yeye ana hasara gani? Acha kunungunika mbele za Mungu wewe. Mungu anajua kwa nini amekuachia hayo uishi nayo. Na kama utabadili mtazamo wako anaweza kayatoa. Kwani wana wa Israeli wangeacha kunungunika na kuwazawaza habari za Misri, si angewaruhusu wote waende tu waingie Kanani? Lakini akaona hapana, hivi vichwa ni vibovu hivi, na vipeleka nchi ya ahadi, alafu bado vinawaza Misri, watafia wote huku. Nitahakikisha wenye mtazamo chanya tu, Kalebu na Joshua na waliozaliwa njiani jangwani, ambao hawajui habari ya Misri, hao ndo wataingia Israeli. Wasiowaza Misri ndo wataingia Kanani. Wasiowaza Misri watafika mbinguni. Wasiowaza Misri watafikia hatima yao. Wasiowaza dhambi walizotoka, umeokoka bado unawazawaza dhambi ulizozitenda, unatamani uzirudie, huwezi fika. Si kama kuna watu wananielewa hapa? Yaani ukielewa ni kazi rahisi tu, unapiga makofi au kigeregere. Amen. Kwa hiyo Mungu alitengeneza namna yoyote ile ahakikishe anaingiza kizazi pure katika nchi ya Kanani. Na hata leo Mungu anajua kuna sehemu akikupitisha njia rahisi utaenda kuwa makapi huko. Msafara wa mamba si unajua na kenge wamo. Utajikuta wewe ndo kenge huko sasa. Kwa Mungu anahakikisha kenge zote zinafia hapa njiani, kenge zote ziishie hapa njiani, mamba tu ndo waingie. Sasa we kama unataka kufika, basi dirika, toka kwenye ukenge, ingia kwenye mamba. Sema amen. Change your mindset. Good luck. Come. The King of Glory is here. Mfalme wa utukufu yuko hapa sasa. Roho Mtakatifu yuko hapa. He is in action. Barikiwe dada. Roho Mtakatifu yuko hapa. Uweza wake uko hapa. Nguvu zake ziko hapa. Anaenda gusa maisha yako. Anaenda mhudumia kila mtu kwa kadiri alivyopenda. Wingu liko hapa. Naiona Kalvari katika ulimwengu wa roho. Uweza wa Mungu uko hapa. This is a great man of God. Mungu amekupa neema kubwa sana, lakini bado hujajua. Na yawezekana Roho Mtakatifu amekuwa akikusemesha mara kwa mara, lakini umehisi ni mawazo yako. Kwa zaidi ya kama mwezi mmoja, naona Roho Mtakatifu akikusemesha kwa habari ya uinjilisti. Unafanya vizuri katika kuimba hip hop na nini, lakini karama ambayo Mungu alikuitia kuifanya, amekupa neema ya uinjilisti. Bwana ataokoa watu wengi kupitia wewe. Hautatumia nguvu nyingi kumshawishi mtu ili aokoke. Hautatumia nguvu nyingi kwa sababu Mungu amekusudia kuwaleta watu wengi kwake kupitia wewe. Sijasema uache kuimba, lakini nataka uanze kufanyia kazi huduma ya uinjilisti, kwa sababu Roho wa Bwana amekuwa akikushuhudia. Mimi hapa nafanya confirmation, nathibitisha kile ambacho Roho wa Mungu amekuwa akisema na wewe.
Sio kwamba mimi ndo nakwambia mara ya kwanza. Roho wa Bwana amekuwa akisema na wewe kwa habari ya uinjilisti. Kama utakuwa ni uinjilisti wa mikutano, uinjilisti wa mtu kwa mtu, vyovyote vile itavyokuwa, lakini nataka uanze kuiombea hiyo huduma na kupractice. Sikiliza wainjilisti mbalimbali, fuatilia YouTube na wapi, angalia. Inawezekana huna maneno mengi, lakini Mungu ameniambia regardless una maneno machache au na nini, hutawashawishi watu, hutatumia nguvu kubwa kuwashawishi watu. Yeye Mungu amekusudia kukuinua, utawaleta watu wengi kwa Bwana. Roho wa Bwana akufunike, atende sawasawa na vile alivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Piga makofi. Okay. Biblia inaniambia Mungu akawaacha wale nyoka waendelee kuwafundisha adabu, wakaishi na nyoka. Mungu ameacha magonjwa, ameruhusu kansa, ameruhusu HIV, ameruhusu maskini, ameruhusu madeni, ameruhusu roho za kukataliwa, ameruhusu kila kitu tuendelee kuishi nacho hata kama tumeokoka. Mungu ameruhusu. Pamoja na kwamba tunaomba, Mungu ameruhusu. Lakini Biblia inaniambia kila aliyeng'atwa na nyoka, haijalishi umeng'atwa na nyoka wa aina gani, haijalishi umeng'atwa na magonjwa, haijalishi umeng'atwa na nguvu za giza, haijalishi umeng'atwa na umaskini, haijalishi umeng'atwa na magonjwa, kansa, ugonjwa wa aina yoyote, haijalishi umeng'atwa na roho ya kukataliwa, haijalishi umeng'atwa na roho ya aina gani, Biblia inaonyesha kabisa kila aliyeng'atwa na nyoka alipoenda akatazama yule nyoka wa shaba, yule aliyeng'atwa alipona. Ninayo habari njema mchana wa leo ya kwamba kama Musa alivyoinua nyoka ya shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu Yesu Kristo aliinuliwa juu ya msalaba ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wana wa Israeli walipoenda pale palipokuwa na mti, alipokuwepo nyoka wa shaba, maisha yao yalibadilika, walipata faraja, walipata uponyaji. Na hata leo ukitazama Kalvari, ukamwangalia Yesu Kristo, nataka nikwambie kilio mwisho, maisha ya huzuni mwisho, mfalme wa utukufu Yesu Kristo anaingia ndani yako. Yeye aliyeinuliwa juu ya msalaba yuko mahali hapa mchana wa leo. He is the King of glory. Yawezekana umjui ni nani, lakini jina lake ni Niko ambaye niko. Yeye alikuwepo kabla Musa awepo. Yeye alikuwepo kabla Adamu awepo. Yeye alikuwepo kabla Ibrahimu awepo. In fact, yeye alikuwepo kabla mbingu ziwepo. Kabla kiti cha enzi kiwepo, yeye alikuwepo. Kabla maserafi wawepo, yeye alikuwepo. Kabla makerubi wawepo, yeye alikuwepo. Kabla maserafi na makerubi na wazee 24 wawepo, yeye alikuwepo. Kabla nchi iwepo, yeye alikuwepo. Na hata nchi ilipokuwa ukiwa na utupu, yeye alikuwepo kama Roho wa Bwana akitawala na kutanda juu ya vilindi vya maji. He is omnipresence God. Yuko kila mahali. Yeye ni mfalme wa utukufu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mkuu wa wakuu. Yeye ni mkuu wa wafalme wa dunia hii.
Jina lake ni Adonai, Mungu mwenye enzi yote. Jina lake ni El Gibbor, Mungu mwenye nguvu zote. Jina lake ni El Shaddai, Mungu mtoshelezi. Yuko mahali hapa, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliyekufa, yeye aliyetununua kwa damu yake akatufanya kuwa ukuhani na ufalme wa Mungu Baba. Yuko hapa leo. He is here, the King of Glory. Yuko mahali hapa. Wote wautazamao msalaba wa Yesu, maisha yao yatabadilika. Ule msalaba utawafaa. Haleluya. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Hata nilipofika mahali pa msalaba, palinifaa sana, sitasahau kamwe. Usifiwe. Shakara baba baba. La Yesu linalo. Haleluya. Oh, usifiwe. Oh, lisifiwe. Oh, la Yesu. Haleluya. Ubavuni, ubavuni, twende. Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu. Je, haleluya, itakasayo. Oh, ubavuni mulitokea. Haleluya. Oh, usifiwe. Haleluya. Funika macho mahali ulipo. Uweza wa Mungu uko mahali hapa right now. Yesu ameinuliwa juu ya msalaba ili kila amwaminie asipotee, kila utazamaye msalaba asife, kila utazamaye msalaba wachawi wasimtese. Yesu ameinuliwa juu ya msalaba. Yesu ameinuliwa juu ya msalaba. Yeye aliyezaliwa katika hori la kulishia ng'ombe, ndiyo alizaliwa Betlehemu ya Uyahudi, lakini alifia Yerusalemu.
Alizaliwa kwenye hori ya kulishia ng'ombe, lakini alizikwa kwenye makaburi ya matajiri. Yeye alipokuwa msalabani, wengine wote walionekana kuwa na mashtaka, walionekana kuwa na hatia, lakini yeye haikuonekana hatia juu yake. Ndipo Pilato akaandika, huyu ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Hilo ndilo kusudi la Yesu kufa msalabani. Na anwani ile iliandikwa kwa lugha tatu. Iliandikwa kwa Kiebrania ili watu wote wajue ya kwamba hakuna hatia iliyomuua Yesu, bali yeye ni mfalme wa wafalme. Ikaandikwa kwa Kirumi ili watawala wote wajue ya kwamba ni mfalme wa wafalme, hakuna hatia nyingine, bali ni mfalme wa Wayahudi. Ikaandikwa kwa Kiyunani ili wasomi wote, maana Kiyunani ndicho ilikuwa lugha ya wasomi, wasomi wote wajue ya kwamba Yesu hakuwa na hatia, lakini alikufa kama mfalme. Yeye ni mfalme wa amani, yeye ni mfalme wa wafalme. Maongeo ya enzi yake na amani hayana mwisho. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Baba wa milele, yeye ni Bwana wa majeshi, hajawahi shindwa vita yoyote. Yeye ni Adonai, Mungu mwenye enzi yote. Yeye ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Ameinuliwa, yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Naiona Kalvari katika ulimwengu wa roho. Naiona Kalvari katika ulimwengu wa roho. Naiona Kalvari katika ulimwengu wa roho. Yuko hapa. He is here, the King of Glory. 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 Yuko hapa mfalme wa wafalme. Anahitaji watu wamtazame yeye. Anahitaji watu wamwangalie yeye. Walioona njia ni ngumu wageukie kwake. Mmezunguka katika miaka mingi, mmepoteza miaka mingi mkizunguka katika milima. Sasa geukia kaskazini. Yuko mfalme wa utukufu Yesu Kristo. Yuko hapa leo. Yuko hapa leo. Yuko hapa. Hallelujah. He is here, the King of Glory. Mfalme wa utukufu. Yeye ni Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine. Yeye peke yake. Hakuna Mungu mwingine. Yeye ni Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine. Ufalme wake hauwezi kuangushwa. Ufalme wake hauwezi kutikiswa. Ufalme wake hautikiswi. Ufalme wake hauangushwi. He is great. Yeye ni mtu mkuu sana. Ni zaidi ya wanga, wachawi na washirikina. Ni zaidi ya ibilisi. Maana yeye mwenyewe alikuwepo kabla hao wote wawepo. Hakuna nguvu iliyo juu yake. Yeye ana nguvu na uweza juu ya vyote. Ana nguvu na uweza juu ya HIV. Ana nguvu na uweza juu ya kansa. Ana nguvu na uweza juu ya nguvu za giza. Ana nguvu na uweza Mfalme Yesu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. The King of Glory is here. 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 Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Daima tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Nipe wimbo huo.
Utamwambia nini ukimwona?
The King of Glory is here.
The King of Glory is here.
Iangalie Kalvari sasa. Uangalie msalaba wa Yesu. Damu ya Yesu iko hapa kukuokoa.
Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona?
The King of Glory. Shika madhabahu ile.
Mungu ni mmoja.
Mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Aya, aya,
Kuna dada uko mahali hapa, kabla ya kuja hapa ulikuwa Muislamu, na kila siku mara kwa mara umekuwa ukisikia maumivu kichwani na kifuani. Yawezekana sijakuleta katika hawa walioko mbele, lakini uko mahali hapa umekuwa ya kichwa na kifua. Roho Mtakatifu anaimaliza shida yako leo. Kama uko mtu wa aina hiyo hujafika mbele, njoo mbele. Na kama yuko mtu wa aina nyingine anayesema nataka kumtazama Yesu mchana wa leo, nataka Roho Mtakatifu anitetee, sogelea madhabahu mchana wa leo. Uweza wa Mungu uko mahali hapa, nguvu za Mtakatifu uko mahali hapa. Yeye mtenda miujiza Yesu Kristo yuko hapa. Yesu ameinuliwa juu ya msalaba. Yesu ameinuliwa juu ya msalaba ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Nguvu za giza zinavunjika, maashera yanavunjika, wanaanguka leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo, wanaanguka leo.
The King of Glory.
Mighty name of Jesus. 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 Roho Bwana kuinulie. Roho Bwana kuinulie. Roho Bwana kuinulie. Roho Bwana kuinulie. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kila mzigo wa aina yote navunja hiyo madhabahu kwa damu. Navunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
The King of Glory.
Mateso.
So Mungu yuko mmoja tu.
Nakomesha mateso kwa jina la Yesu. Roho ya sanda,
Yani niko ama niko.
ondoka kwa jina la Yesu.
Pokea sifa za mioyo yetu.
Roho ya sanda, roho ya mauti, mighty name of Jesus.
Mungu ni mmoja tu.
Shakarababababa. Mighty
Mungu yuko mmoja tu.
name of Jesus.
Yani niko ama niko.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Pokea sifa za mioyo yetu.
Mighty name of Jesus. Mighty name of
Mungu ni mmoja tu.
Yule alikuwa mtumishi wa Mungu Dr. Gilead. Naamini tumepokea. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtumishi wako, jinsi ambavyo umemtumia kwa ajili yetu kutukumbusha kwamba kila anayemwangalia Kristo aliyeinuliwa msalabani kwa ajili yetu.